Taarifa kuhusu utekaji nyara. Sasa Rais William Ruto amewafokea wakosoaji wake wa utawala wake akisema kwamba upinzani wao hautamzuia kufanikisha maendeleo nchini. Akizungumza katika kanisa la Kimpentekosti la United katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini kwenye kaunti ya Nairobi, Rais Ruto amewataka viongozi kuweka siasa kando na kushirikiana ili kulibadili taifa hili. Rais Ruto pia amebainisha kwamba Kenya imepiga hatua kubwa kimaendeleo, akieleza umoja wa kisiasa uliopo kuwa ni fursa ya kipekee kwa ukuaji wa taifa hili.
Rais William Ruto aliungana na waumini katika kanisa la United Pentecostal la Kenya, eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, kaunti ya Nairobi. Akiandamana na wabunge kutoka mrengo wa Azimio, Rais Ruto alipongeza ushirikiano uliokuwepo tangu rais na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja.
Mimi ni chairman wa ODM. Tunasikia wengine wakiongea, hiyo ni maoni yao. Sisi tuko kwa broad based government 100%. Tuko na mawaziri watano wa ODM: Joho, Oparanya, Mbadi, Wandayi na mama ambao ulipatia Aspul kutoka Turkana wakapata waziri.
Your Excellency, leo ni Sunday. Ingekuwa ni hizo siku enzi zingine, leo tungekuwa tunakupangia kesho. Leo tungekuwa tumekaa mahali na chairman tunakupangia.
Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya.
Kwa upande wake, rais alisisitiza kuwa Kenya inasonga mbele hatua kwa hatua na kwamba viongozi wanapaswa kuweka kipaumbele maendeleo ya taifa kuliko maslahi binafsi.
God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation.
Mheshimiwa Rais, usitake kupendwa sana na kila mtu. Hata sisi wenyewe hatupendani. Unanipata? Na unasema ukitaka kupendwa zaidi, enda uuze ice cream.
Rais pia alichukua muda kumtakia waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kila la heri katika azimio la kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika.
Niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya.
Vilevile rais alibainisha kuwa Kenya imefika mbali tangu mgawanyo wa miaka miwili iliyopita, akieleza kuwa umoja wa kisiasa uliopo kuwa ni fursa ya kipekee kwa ukuaji wa taifa. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba serikali